Ahlan wa sahlan na marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Alhamdulillah, kwa neema ya Mwenyezi Mungu na mimi nimeweza kuona siku nyingine, na insha Allah kama ilivyo desturi yetu tupo naye si mwingine bali ni dada yetu Sukaina ambaye anazidi kutuelezea mengi haswa sisi kama wanawake, na insha Allah katika mada yetu ya leo tunaangalia leadership in hardship, yani uongozi wakati kuna ugumu mahali, and jinsi gani tunafaa kuwa wenye uvumilivu na pia jinsi gani tunaweza kuongoza wakati mambo yamekuwa ni magumu zaidi. Leadership in hardship, how to be strong and lead in times of trials and difficulty. Na insha Allah pia kunayo aya ambayo tutaweza kuanza nayo ni inapatikana katika sura ya 29, kunradhi, sura ya 29 ambayo ni Suratul Al-Ankabut na inakuja kama hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa huwa la yuftanun. Do the people think that they will be left to say we believe and they will not be tried? Tunaamini na kwamba hatutapewa mitihani. Sasa insha Allah tukiwa naye Sukaina atazidi kutuelezea mengi na tunataka kufahamu leo ametuandalia kuhusiana na nini. Naam, bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Karibu tena Sukaina.
Asante sana.
Naam, bismillah.
Naam, mada yetu ya leo ni leadership in hardship. Sana sana tunaweza kujua watu wakati wa shida.
Kweli.
Tena tuna viongozi lakini mtu mwenyewe anajulikana vizuri wakati wa shida, kama rafiki ama ndugu wa kweli kabisa. Kwanza ndugu tuseme, utamjua wakati una shida.
Ndio.
Kuna wengine ndio hawawezi kusaidia wakati wewe una shida kwa sababu pia wao wenyewe hawajiwezi, lakini kuna yule ambaye anajiweza lakini ana ugumu wa kukusaidia wakati wewe una shida.
Ndio.
Sasa pia katika uongozi, sana sana uongozi ule wa kweli unajulikana wakati kuna shida. Kama katika dunia yetu ya leo tuna shida nyingi ambazo zinatukumba. Shida ile yenye tuko nayo kabisa ni kumsahau Mwenyezi Mungu. Yenye saa zingine tuna leaders ambao hawa recognize kwamba watu wafuasi wake ama watu ambao wanawaongoza wamemsahau Mungu wao. Ama umpate hata leader mwenyewe, yeye ndo wa kwanza kutuongoza sisi kumsahau Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kama tuna hii economy yenye imecrash inatusumbua. Economy inatusumbua
Kiasi kikubwa.
Nakwambia. Pesa hazipatikani, unazitafuta nazo zinakutafuta, mnapoteana njia.
Ndio.
Aya, kama pia pressure, pia shida ambazo zinatukumba sisi wanadamu, pia pressure. Huyu ana lile na mimi pia nataka.
Ndio.
Unasahau kwamba si kila mtu anafaa kupata kila kitu ambacho mtu mwingine anafaa kupata. Mimi nina shida ya simu, wewe una shida ya nyumba. Lakini wewe ukipata nyumba ndo unakumbuka, nilikuwa nahitaji pia simu.
Ndio.
Ama mimi nikipata simu nasema, sasa mbona Haifa amepata nyumba na mimi hata sija, na mimi ndo kwanza nimepata simu. Nasahau kwamba wewe ulikuwa na dua yako na mimi nilikuwa na dua yangu. Na wewe ukibarikiwa hivyo na nyumba yako na mimi nibarikiwe na simu yangu, ni vitu tofauti kabisa. Labda hiyo ndio ilikuwa my one and only dream katika hii dunia.
Ndio.
Na wewe pia ni yako. Pia pressure pia inatukumba sisi wanadamu. Na pia global crisis kama hiyo genocide yenye ina happen in Gaza. Kuna watu wanaona kama movie, inakaa movie na ni ukweli. Cha kusikitisha zaidi ni kwamba ni kitu ambacho kinafanyika.
Kweli.
Na vitu vingine tulikuwa tunaona kwa movie, watu wana act movie zenye naonyesha eti kuna watu wananyimwa chakula, wananyimwa usaidizi. Uzuri wa movie ni eti itaisha. Na hata hawa experience hiyo kitu real.
Kweli.
Lakini hao wenyewe saizi wana experience hiyo shida. Hata wengine wetu tunashindwa hata tutafanya nini sasa zaidi hapo.
Naam.
Unaangalia tu watoto wanavyoteseka. Mtoto ndo kwanza ameingia katika hii dunia, hata hakuwa anajua kuna mtu huko amtaki katika hii dunia. Na ndo huyo ameingia.
Tukiangalia kama mfano watoto wa Palestine, labda mtu maskini amejifungua mtoto, mtoto anajua kabisa mimi nitakuwa katika mazingira salama, lakini kwa yanayotokea ndani ya ardhi ya Palestine tunaona vile watoto wanauawa, watoto wanakufa na njaa. Tukiangalia matukio ya njaa sahihi yamezidi kukithiri. Watu wanatafuta njia, lakini cha kushangaza ni kwamba hata wawe na ugumu kiasi gani, hawajawahi choka kumwabudu Mwenyezi Mungu, hawajawahi choka kumwomba Mwenyezi Mungu, maana wanaamini ya kwamba inna ma'al usri yusra, kwamba Mwenyezi Mungu atawaletea hata palipo na zito huwa pakosi wepesi, baada ya dhiki ni faraja. Sasa wanajua kwamba hii ni mitihani ya Mwenyezi Mungu na ilikuwa tu ni mtihani, lazima ingetupata.
Naam. Kuna msemo mmoja ambao unasema, si msemo, ni sijui tutahitaji, lakini na unaambiwa kwamba laiti tungejua kwamba tukienda akhera hizi shida zenye tulikuwa tunazipata hapa ndo zilikuwa zinatuongezea daraja, hata tusingewahi lalamika. Tungekuwa tunaomba tu shida kila wakati, sababu hizi shida ndo zinatukuza. Na katika shida si kila mtu anafaulu atoke mzima katika hiyo shida. Wengine wanakufuru, wanaona mtu akinitesa inamaanisha hanipendi. Wengine ndo sasa wanakuwa strong katika imani. Ukiangalia wakati wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
alikuwa wakati walikuwa katika Shi'b Abu Talib, ambapo walikuwa pia wao walikuwa wamepata situation kama hii ya watu wa Gaza yenye saizi hadi wanafunga mawe katika tumbo. Kuna wakati nilikuwa nimesikia njaa nikasema we na njaa leo, yani sijawahi pata njaa ingine. Alafu nikakumbuka tu hao watu wa Gaza venye wanafunga hadi tumbo, unaona tu nyama zote ni kazi imeyeyuka, wamebakia tu hivyo. Sawa, wao wana njaa kiasi gani? Kama mimi njaa kidogo tu hapa nasema nina njaa. Na tukirudi katika story ya Mtume, wao wakati huo inasemekana yani shida ilikuwa hadi wanachukua tende moja wanapokezana, unaweka tu kwenye ulimi unapokezea mwenzako. Hiyo tende moja waliweza kusurvive nayo. Hapo ukiangalia leader wa hiyo time alikuwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na yeye ukimwangalia huo wakati hakulead watu wake vingine, kwa sababu watu wengi katika hiyo shida kuna wenye walisema mimi kama huu ndo Uislamu wasallam, acha tu niende kwingine kwenye hakuna shida, kwa sababu ni wao tu wenye walikuwa hiyo sehemu ndo walikuwa wanateseka. Watu wa nje walikuwa wanaendelea na maisha vizuri. Huo wakati ulionyesha leadership ya mtume na pia mke wake ambaye alikuwa anamfuata na Imam Ali. Wakati huo ilikuwa unaweza hata we mwenyewe unaweza lose hope. Useme sasa mimi ndo nimeleta watu wote kupata hizi shida.
Ndio.
Niwaache ama nifanye nini? Acha nitoroke, labda watakuwa pazuri. Lakini wote hadi mtume akaambiwa, wakati alikuwa ana introduce Uislamu kwa Waarabu.
Naam, naam.
Wakamwambia eti achana na Uislamu, sisi tutakupa kila kitu, tutakupa cheo, tutakupa mali, tutakupa kila kitu unachohitaji. Akawaambia hata kama ukinipa mwezi katika huu mkono, najua katika huu mkono mwingine ili niachane na Uislamu, bado sitaachana na Uislamu. Hiyo ni imani yake.
Unakumbuka pia katika nini kisa cha familia ya Ammar bin Yasir, Sumaiya.
Naam.
Unakumbuka kama kuna yenye ilikuwa tukikuwa tunaangalia Ar-Risala vile ilivyo, vile watu walikuwa wanateswa na vile ukiangalia kuna time Sumaiya alifanya kuwekwa jiwe katika tumbo kama sijakosea,
Akiambiwa achane na Uislamu, akufuru.
Lakini imani yake ilikuwa juu sana.
Naam.
Tukiangalia Bilal ilikuwa the same same thing.
Kabisa.
Aliteswa, kaangaishwa mpaka kufikia ikabidi afanye nini, anunuliwe. Kwa sababu tukiangalia imani ni kitu ambacho naamini kitatufanya tutoke katika majaribu ambayo tunatoka, lakini pia kufikia hii daraja ya imani pia si rahisi, si rahisi.
Si rahisi kabisa.
Maana huwa anasema minaudhu billah, ingekuwa dini ya Uislamu imeweka kwamba mtu anaweza jitoa uhai, wengi wangekuwa wamejitoa uhai.
Na ni kwamba Mwenyezi Mungu akaiweka kwamba yeye ndo anachukua na yeye ndo analeta. Kwa hivyo sisi kama sisi hatuwezi toa uhai wetu kwa sababu ya mitihani tunayopitia, kwa sababu ya mitihani tunayopitia inafaa tujenge sisi kiimani, kinafsi, kutukuza tauhidi yetu na kila kitu.
Na kabisa hadi katika familia pia tunaambiwa kwamba ni vizuri ukizaa watoto wengi ndo watoto wakuwe pamoja, alafu waanze kugombana gombana. Wakishagombana hapo ndo watajua kuishi huko nje vizuri. Sababu mtu akizaliwa peke yake hajui rivalry, hajui mambo ya kushindana na mtu ndo upate.
Ndiyo.
Ati leo nahakikisha mimi ndo nitakuwa wa kwanza kusalimia wazazi wakitoka kwa room yao. Uone tu umehagiwa wa kwanza, sema leo lazima mimi nitahagiwa wa kwanza. Mtoto asipokuwa na hiyo, akienda nje hatajua kwamba huko nje watu wana struggle kupata kila kitu, lazima ukimbie ufanye nini, kama kupata gari, watu wanapanga line. Mtoto amezaliwa peke yake, hajui kuna mambo ya kupanga line ama labda shule yenye amesomea.
Na ukute kwamba wewe mtoto mwenye uko naye ndo umempampa, unampa kila kitu, hajui dhiki ni nini, hajui shida ni nini. Na nadhani wakati nilikuwa napitia katika mitandao nikiangalia maongezi ya nini ya Jawad Kadhimi, Said Jawad Kadhimi alikuwa anasema kwamba mtoto ukimuharibu akiwa mdogo usitegemee kama atakuwa vizuri akiwa mkubwa. Na kama wanakwambia mumunye uharibikia ukubwani, ni kwamba mtoto pia usipomfunza maadili mema, usipende kumspoil mtoto ukimpa kila kitu ambacho anataka, lazima ajue kuna kukosa.
Kabisa.
Na unafaa unajua, tukiangalia masuala ya sahihi kutoka mafunzo ambayo tunapata pia katika upande wa Palestine, hawa watoto wetu wa sasa hivi tunafaa kuwafunza kuwa na ile utu. Wengine hawana utu. Na naamini kuna video moja nilichukia sana Israel walivyokuwa wanafanya, wanaharibu vyakula vya Wapalestini ambao wanaenda kupelekewa, kutojua hii inaweza kuja kwako mara mbili yake.
Kabisa.
Kwa sababu unalomfanyia mwenzio sahihi, Mwenyezi Mungu anakupa tu muda wako, na muda wako ukifika atakupa mtihani ambao utasema laiti ningelijua nisingemfanyia yule mtu kile kitu.
Ndio uzuri wa kuwa katika Uislamu ni kwamba tunaambiwa unafaa kuthamini maisha ya mwanadamu.
Hakika.
Si lazima awe Muislamu mwenzako, lakini mwanadamu tu. Hai Mama Ali anavyotuambia mwanadamu ni either yuko sawa naye katika imani ama ni ndugu yako katika
Ndiyo. Humanity.
Humanity. So inamaanisha yani mwanadamu kama mwanadamu already yeye ana heshima yake.
Kweli.
Chana na beliefs zake. Yeye tu kuwa mwanadamu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. So unafaa kumpatia heshima yake. So huko kunyima watu chakula, kufanya nini, ndo unaona neema ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia sisi kama Waislamu, kuona kwamba unajua tu hao watu si lazima wawe Waafrika wenzetu, si lazima wawe weusi kaa sisi ama sijui ni wa Kenya, ndo ujue kwamba huyu mtu anateseka. Ukimwona tu mtu anateseka, wewe unafaa kumsaidia, ni wajibu kumsaidia wewe kama mwanadamu kadri ya uwezo wako. Si lazima eti sasa useme mimi lazima nitafute helikopta nizunguke ama sijui nitafute ndege nifanye nini. Unamsaidia according to venye wewe unaweza.
Kweli.
Labda uwezo wangu unaweza kuwa tu ni kuomba dua. Unaomba dua. Na pia si lazima tu uangalie hao watu wa Gaza. Kenya kuna watu wenye wanateseka. Kila siku ukitoka nje kuna watu wanalala nje.
Nini watu wanakufa na njaa nini?
Naam. Shida ziko nyingi katika hii dunia. Sasa tukirudi kwa watoto, hiyo watoto kuzaliwa wengi, waishi wakiwa wengi, hapo ndo unapata nani, unapata leader kutoka kwa hiyo nyumba. Kwa sababu akijua venye atadili na mwenzake leo, kesho pia atajua venye atadili na watu huko nje, na hapo tutaweza kulea mtoto ambaye anaweza kuwa leader huko nje. Lakini sasa si eti anafaa tu kujua kwamba yeye anahitaji kuwa leader. No, awe leader lakini katika misingi ya Mwenyezi Mungu, misingi ya dini. Yeye ni Muislamu, anajua hafai kutesa mtu yoyote huko nje, hufai kudhulumu mtu, hufai kuchukua kitu ambacho si chako. Na pia ukipata kinga haimaanishi chochote ni chako. Kuna zaka unafaa kutoa pia.
Hakika. Shukran sana Sukaina kwa kuweza kuwa na sisi katika awamu ya kwanza na kutuelezea mambo ambayo tungependa kutufahamu. Naamini kwamba kwa ikhlasi Ya sisi kuwa na ile imani katika mioyo yetu, kwa sababu nakumbuka tukiongea na Sheikh anasema kwamba akhlaq ulionayo sahihi ni kulingana na akida yako na ulionayo ni gani. Na inshallah na mimi tukirudi katika awamu ya pili tutaweza kufahamu jinsi gani vitu vingine vitatushape sisi kama kuwa viongozi bora, na pia tutaangalia nafasi ya mwanamke katika uongozi ni gani. Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Sukaina ndani ya studio zetu za Mahditv, naamini unaweza kufahamu mengi ambayo ameweza kuiangazia katika awamu ya kwanza, ambao tukiangalia ni mambo mengi ambayo tunapaswa kusoma sisi kama wanawake. Kuna wanawake ambao tunataka kuwa viongozi labda, na tunafaa kuangalia nafasi zetu za uongozi zinafaa kutumika vipi. Ameongelea pia kuhusu watoto, tuangalie jinsi gani tunawakuza watoto ili waje wawe viongozi wema wa kesho. Na inshallah mpenzi mtazamaji, acha tuchukue tama la maji, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake, na alhamdulillah tukizidi kuwa na Sukaina ndani ya studio zetu za Mahditv, anazidi kuelezea mengi na mengi zaidi kuhusiana na uongozi, ni jinsi gani wewe kama kiongozi ama unaweza kuwa kiongozi wakati kuna changamoto kadha ambazo labda zinaweza kukukumba. Kama tunavyojua bwana, sisi kama binadamu hatukosi changamoto. Changamoto ni nyingi, lakini ni jinsi gani ambazo tunaweza kujikabiliana nazo ili kuweza kuweka uongozi wetu uzidi kuwa wenye uthabiti. Na inshallah tukirudi kwake Sukaina tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Karibu tena Sukaina.
Asante sana.
Tukiendelea na mada yetu ya uongozi wakati ambapo kuna difficulty nyingi, ni jinsi gani tunaweza strengthen imani yetu, ama imani inaweza tusaidia vipi sisi katika kuhakikisha kwamba ule uongozi tunauweka uwe thabiti?
Subra. Subra ni jambo la muhimu sana. Kukiwa na hardship sana sana ni subra ndo inatakikana. Subra yenyewe ni ngumu kusema ukweli. Kuwa na subra sana sana katika hii dunia, ukiwa na hardship yoyote, watu wanapenda tu uiongee, uitoe nje, upige kelele tu hivyo. Lakini Uislamu unasema unafaa kutulia kwanza. Kama umekasirishwa ukiwa umesimama, kaa chini. Kama ulikuwa umekaa chini, lala.
Utasimama ulale. Aya, tuendelee.
Kama ulikuwa umekaa chini, lala. Ama tembea tu, utoe hiyo hasira yako, alafu baadaye ukishatulia ndo uje uongee. Sababu ukiongea ukiwa na hiyo hasira yako unaweza ongea mambo ambayo haufai. Hapo ndo subra inaingilia ndani. Sababu wewe kama leader umekasirishwa, watu wako wanadhulumiwa. Watu wako wanadhulumiwa, wamenyang'anywa kitu chao, hivyo tu. So hapo obvious utakasirika kwa sababu unajua hawatendewi haki. Ukiwa umekasirika kuna emotions zenye zinawaka. Unaweza amua tu leo unaingia kwa mfano police station, unagonga mlango eti nimekuja kutafuta haki. Utashikwa kwanza. Hata before upewe hiyo haki unashikwa kwanza kwa sababu umeenda aje huko. Naam. So kama leaders watu wanafaa kuwa na subra. Na hii subra haitakikani tu wakati wa shida, hata wakati wa furaha. Naomba ukiwa na furaha sana usipromise mtu kitu, hata usiongee kwa sababu utapromise mambo yenye huwezi. Ama umepata mshahara umefurahi, unaambia hey, Haifa nitakununulia gari. Ukishalipa rent, ulipe bills zako zote, unakumbuka
ushabakia nilikuwa nimekaa ahadi mimi.
Sina hizo pesa za gari sasa hivi, Nitamwambia nini?
Sina hivi.
Na ni furaha yako imekuponza juu tu ya furaha. Hapo pia subra inahitajika. So subra tunahitaji wakati wowote. Na kama leaders tunafaa kusaidia, kwa mfano kama wanawake katika nyumba, mtoto amekukosea ama mme wako labda amekukosea. Akikukosea huwezi mwendea tu hivyo na hasira. Sababu unajua tu ukiendea mtu na hasira reactions ni tofauti. Unaweza sema the same thing ukiwa umetulia mtu akuelewe, na urudie the same thing ukiwa una hasira na asikuelewe. Ukuwe hata umeingia kwa shida zaidi. Kupractice sabra wakati kama huo pia ni ngumu na ndo inahitajika zaidi. Sisi kama wanadamu tunaambiwa kwamba Tunafaa kupractice hiyo subra, na subra ni katika imani. Hadithi ya Maasumin sema subra ni katika imani ambayo inakuwa iko glorified sana na Uislamu. Uislamu umeglorify sana sabra. Kama sabri pia ni jina la Mwenyezi Mungu, si ndio? Yeah. So tunahitaji hiyo subra, na Mwenyezi Mungu pia amesema kwamba mimi nipo na watu wanaosubiri. So tukisubiri tukiwa na hiyo subra tunakuwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuwa karibu na sisi.
Ndiyo, ndiyo.
Na wakati mwingine ukiwa na hasira hata unasahau kama kuna Mungu katika hii dunia.
Kweli.
Unaona tu ni wewe ndio unaweza solve hiyo shida. Lazima mimi niende hapo. Mimi nisipoenda kuongea na watu hawezi sikia. Acha nitumie nguvu zangu wanione. Ukienda hivyo ndo unaharibu. Alafu sasa kuna watu wenye wanakuangalia. Unajua wakati mwingine unaweza ona tu wewe ni mtu tu wa kawaida, lakini kuna watu wenye wanakuangalia. Labda naweza kuwa na cousins, siblings. Kama kuna kakaangu mdogo ambaye ako na device yake ndogo, akaweka password. Nikamuuliza password ni gani? Akasema ni kama ile yako ya simu. Nilishtuka nikasema haya, unafuata hadi vitu vidogo hivyo, kumaanisha kuna kitu aliona kwa hiyo password akaamua kuweka kwa yake.
Naam.
So bila mimi kujua yeye amefuata kitu. Mimi nikiendelea, so behavior yangu inamaanisha inamuaffect pia yeye.
Ndio.
Siku moja atakuja kufanya kitu ambacho mimi nilikuwa nafanya, alafu mwambie mbona umefanya hivyo? Aseme si nilikuwa na ukifanya hivyo. Mwenyewe hata sijui. So sana sana katika hii dunia huwa tunajisahau kwamba kuna mtu anatuangalia. Si lazima hata ujue anakuangalia ama amekuangalia kama leader in a way. Juu ukiwa mkubwa wa mtu wewe ni kama leader wake na anakuangalia. So tunafaa kuangalia mienendo yetu tunavyofanya, vitu ambavyo tunafanya, maneno ambayo tunatamka. Kuna vitu ambavyo unaweza tamka, mdogo wako akija kutamka hayo maneno unasema ya Rabbi astaghfirullah.
Kweli.
Kumbe hata ni wewe ndo alijulia kutoka kwako.
Maana wanatuambia hakuna viumbe ambao wanashika vitu haraka kama watoto. Ima ni mdogo wako atafata nyayo zako. Na ndio maana tunaambiwa kwamba ukiwa mwanamke ambaye umeamua kushikana na stara, naamini hata yule anayekufuata hatakosa kujistiri. Kwa sababu anaona huyu ni example kwangu. Lakini kama wewe unavaa vile unavyotaka, mwisho wa siku huyu hataona mimi nafaa kufanya nini, siwezi vaa hijab na huyu mwenzangu havai. Ndio maana inakuwa ni kama kiongozi. Wanasema haswa katika nyumba, kama ima ni mwanamke yeye kama kiongozi pale, kwa sababu ndiyo baba ni kiongozi, lakini katika kiongozi wa akhlaq, kuhakikisha kwamba wale watoto wako na akhlaq nzuri ni wale wazazi. Mtoto atakuwa ako na matatizo kila aina, mtoto atakuwa ako na dhiki kila aina, atakusumbua, afanye kila aina ya vitu, lakini kama ni mzazi mwenye huna subra na kusema kwamba unakaa chini kuwa na ile hikma ya kumlea yule mtoto kiufasaha, yule mtoto atakuwa rahisi kupotea.
Kabisa. Ndo saizi sana sana katika hizi familia za siku hizi ama Waislamu, familia za Kiislamu nyingi ambazo si wazazi wote wanaswali ama si wote si wanawake tuseme wa mama, kina mama hawajihifadhi inavyostahili. Sa unaona tu baba anaendea msichana wake, anaendea binti yake, vaa mtandio, jihifadhi. Msichana naye kwa akili yake anajiambia, wewe unaniona tu mimi, huoni mke wako?
Kweli.
Ye mwenyewe hata havai ama katika kuswali. Unaambiwa swali swali, mzazi mmoja aswali.
Sasa Hapo ndo ile verse wanapenda sana kutumia inakuja, rijalu qawwamuna ala nisa. Mwanamume ni msimamizi wa mwanamke. Unamuongoza vipi yule mwanamke? Kwa sababu kesho unataka mama bora katika jamii. Unataka huu mtoto wako afate akhlaq, asitoke katika njia ambayo sio. Je, ulomchagua akona uwezo wa kumwekea mwanao zile akhlaq unazotaka?
Kabisa.
Je, wewe utakuwa kile kipaumbele kumuongoza yule mwanamke awe katika njia ambayo ni sahihi?
Ndio maana hapo bado tunarudi katika ukitaka kuoa, tumepewa vigezo sisi kama Waislamu, unafaa kuoa mtu aina gani ama kuolewa na mtu aina gani. Ukitaka kuolewa, tafuta mtu mcha Mungu, mtu mwenye dini. Baadaye mtakosania vitu ambavyo havieleweki. Shida nyingi zinatokana na hiyo kutokuchagua mtu mwenye dini. Watu wana qualifications tofauti tofauti katika hii dunia.
Kila mtu anakwambia ana chaguo lake. Kuna mwenye ataka pesa, ataka mwanamume tajiri ana pesa. Kuna mwanamume mwenye ataka mwanamke mwenye kuna umbo zuri, akimuona mwenyewe asikia raha. Lakini ushajiuliza sawa, wanakwambia kwamba sawa, wewe chagua unalotaka, chagua chochote unachotaka, lakini kuna vitu ambavyo ni muhimu sana kuweza kuviweka pale katikati ili kuhakikisha kwamba wewe unakuza, unakuwa na mke bora, unakuwa na mume bora.
Jamii bila hivi vitu viwili, kama wewe ni mama umechagua baba mbaya, basi usitegemee hiyo nyumba itakuwa iko na amani.
Ni kweli.
Ndio unafaa kuchagua mume ambaye huyu ataniongozea wanangu, huyu atakuwa kiongozi, ata nini, kwa sababu mama ako na higher chances ya kufanya ule mtoto awe katika mstari wa mbele, kwa sababu baba hayupo kila siku nyumbani. Baba yeye kazi yake labda akirudi ni jioni, saa ingine hurudi kama watoto wamelala. Sasa utakuta muda mwingi huyu mtoto anashinda nani na yule mama nyumbani.
Kabisa. Ama hata nyinyi tu kama couples, wewe unashinda kazini kwako, mwenzako pia anashinda kazini kwake. Wewe ukiswali huko, tuseme mmoja ana dini mwingine hana, wewe ukiswali huku hujui mwenzako kama ameswali.
Kweli.
Haswa kama anafanya sehemu ambazo kumechanganyika, kuna Waislamu na Wakristo, huko anaweza jisahau. Ukifika nyumbani mmefika late, labda tu mna time ya kula na mlale, basi yameisha, hujui ameshindaje. Lakini ukiwa mtu mwenye alikuwa na dini ama ukiolewa na mtu ambaye ana dini, hata haushtuki, hauna hata ile wasiwasi ya kujua huyu aliswali leo ama alisahau. Hauna hiyo shida. Na pia hapo hapo ndo hiyo leadership inatokea hapo. Wewe kama leader, chagua mtu ambaye unataka kuishi maisha yako naye, sababu huyo naye ndo ata determine familia yenu itakuwa nani kiasi gani, itakuwa namna gani. Ukishachagua huyo mtu, baadaye ndo atalead wakati wewe hauko juu. Hata kukiwa na kiongozi kuna mwenye anamsaidia. So kama baba ndo kiongozi wa familia, next ni mama. Baba akiwa hayupo, mama yuko. Huyu mama akiwa tuseme ana dini, amesoma dini mashallah, lakini baadaye awe tu anaambia watoto, nyi swalini, nyi mnadhani msiposwali huko nje watu wataniona aje? Mimi nimetoka huko nimesoma dini, watu wananiona kama shehati mkubwa huko nje, naheshimiwa, lakini watoto wangu hawaswali, watu watanionaje hapo?
Ndio. Kweli.
Hapo bado hiyo si leadership ambayo inahitajika.
Ni kama unataka yule mtoto afanye kwa sababu yako. Umuongozi yeye awe kiongozi kama yeye peke yake.
Kabisa.
Ni kama wewe umeona mtoto hajaswali, umwambia sasa mtoto anaswali kwa sababu amekuona wewe, baba ameniona, acha ndo niswali. Without knowing kwamba huyu mtoto ukimwambia ama umfundishe, unaona thawabu utakazopata unapofanya ibada. Sasa najua oh, kwa hivyo nikifanya ibada fulani hizi ni thawabu unazozipata kwa Mwenyezi Mungu, mimi nina fungu langu. Sasa ile inampa ile urahisi wa kuweza kubalance, najua mimi nisiposwali najua Mwenyezi Mungu ataniadhibu, mimi nisiposwali najua nitakosa thawabu fulani.
So leader anahitaji, huhitaji kuogopwa na watu ambao wanakufuata, kwa sababu wakikuogopa mambo ambayo watakuwa wanafanya kwa sababu wanakuogopa wewe. Na kama wewe ulikuwa unasema mimi na lead kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, nimekuja hapa ili tusaidiane sisi sote tumkaribie Mwenyezi Mungu. Wakishaniogopa mimi watakuwa wanafanya vitu tu kwa ajili yangu. Tuseme watu wanaswali tu kwa ajili yangu. Kila ninapoingia katika hiyo room kila mtu anaanza Allahu Akbar. Na hata si time ya swala, hiyo already inaonyesha kwamba nimefail.
Ile linanikumbusha kwamba enzi wakati wengine sasa tuko watoto ilikuwa hujaswali, lakini baba ukimsikia anaigonga ule mlango ushatoka mbio kwenda kutafuta, sijaswali mimi, maana unajua kabisa utaulizwa umeswali ama bado umekaa hapa. Maana wengine vikoto mpaka vifanye kazi ndio mtu aende akaswali.
Sasa unaona hapo huyo mtoto kwa mfano mwenye akiona mzazi tu ndo anaenda kuswali, hata ajui anafaa kuswali
kwa sababu ya nini.
Anaswali kwa sababu baba ameingia, ataniuliza kama niliswali. So hata hana hiyo connection na swala yake. Baadaye atakuwa anaswali tu juu watu wanaswali.
Ndio.
So hapo tumeharibu familia bila si wenye kujua.
Ndio.
Tunataka ndio wamkaribie Mwenyezi Mungu, lakini katika njia mbaya. So sisi kama leaders tunafaa kujua kwanza tunafanya vitu kwa ajili ya nini? Nia yetu haswa ni gani?
Ndio.
Je, nataka watu wangu waniogope ama wanisafishie jina huko nje, wanionyeshe kwamba mimi ni leader mzuri katika hii dunia. Kama Imam Hussein alivyoenda Karbala, watu wengi walikuwa wanamwambia wewe unaenda kuuliwa, unaenda kufanya nini, lakini yeye alikuwa anajua nia yake ni gani haswa. Kiachana na Imam Hussein, Bibi Fatima pia alivyokuwa anampigania Imam Ali, anapigania haki yake pia yeye. Hakuwa anapigania kwa sababu ya matamanio yake ya dunia, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na pia hadi alikuwa anasema wakati mwingine kwamba mimi hata nalia silii kwa ajili yangu, nalia kwa sababu hao watu wanajidhulumu katika hii dunia. Kesho akhera yao itakuwa vipi?
Ndio.
Leader kama hao ndo tunafaa kufuata, mtu ambaye analilia Shida zetu tukiwa sisi hapa duniani. Imam Ali, Imam Hussein, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bibi Fatima, Bibi Zainab, wote hawakuwa wanahuzunika kwa ajili ya wao wenyewe. Wanajua hii dunia ni mapito tu. Tumekuja hapa kutengeneza akhera yetu. Lakini sasa watu ambao sisi tumeletwa kwa hii dunia kuwasaidia wanaendelea kujiharibia, wanaharibu mashamba yao, watapata mazao gani?
Kweli.
So watu kama hao ndo tunafaa kujua kwamba hao ndo our leaders, na tujue nia yao ilikuwa ni nini. Nia yao ilikuwa ni kumridhisha Mwenyezi Mungu na kutuvuta sisi kumwelekea Mwenyezi Mungu. Na tumeona matokeo ndo hao. Although si kila mtu ako na hiyo, amepata hiyo nguvu ama hiyo ilmu ya kumfuata mtume ama Imam Ali. Lakini sisi sote tunajitahidi. Mwenyezi Mungu ana value hiyo struggle yetu kidogo ambayo tunafanya kumkaribia. So inshallah tujitahidi kadri ya tunavyoweza. Na leader si mtu mwenye tu tunamjua, hata we mwenyewe popote pale upo, we ni kiongozi. Si lazima uitwe leader mheshimiwa ndio ujue kwamba we ni leader. Watu wanakuangalia mahali popote, hata ukiwa huku nje ukitembea wanakuona we ni msichana Muislamu umejihifadhi. Kwa hivyo we ni leader kwa wale wadogo ambao watakuangalia. Unajua hadi hao wasichana wadogo ambao si Waislamu wamelelewa katika familia zingine, wakiona Waislamu pia wao wanashtuka, wanashangaa. Kwanza wasichana wadogo ambao si Waislamu wanapenda sana mitandio. So wewe ukitembea vizuri, ukirelate na wao vizuri, hata unaweza fanya watoto wenyewe wakiwa wakubwa wawe Waislamu na familia zao ziko Waislamu. Na inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie katika hilo.
Amin, amin, amin. Shukran sana Sukaina kwa kuweza kutuelezea mengi kuhusiana na uongozi, na naamini ni kitu bora zaidi, kwa sababu nilivyopitia katika mitandaoni vile umeongelea kuhusiana na watoto, kuna mtoto alikuwa anaongea na mamake, unajua ameenda shule na akuta kuna wenzie ambaye labda kuna wenzie ni Waislamu wanavaa hijab. Alipofika nyumbani akaanza kulia, mimi nataka kuvaa hijab. Na ndio maana anakuambia mtoto anaweza kuwa sababu ama dini ama vile Waislamu wanavyojiweka inaweza kuwa sababu ya mtu mwingine kuingia katika Uislamu, kwa sababu amependa vile nyinyi mnafanya mambo yenu. Na inshallah, shukran sana na Allah kuzidishie, na naamini tutaweza kukutana zaidi tuweze kuangalia mada tofauti tofauti zinazohusiana na zitakazoelimisha wanawake kiujumla. Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Sukaina ndani ya studio zetu za Mahditv, naamini umeweza kufahamu mengi ambayo umeweza kuangazia kuhusiana na uongozi. Wanakuambia uongozi unaanza na wewe mzazi, na uongozi ni wewe binafsi. Sio lazima tukuite MCA, tukuite president, tukuite wewe ni governor, hapana. Bali pale pale nyumbani ndio uongozi wako unaanza. Na ukiwa kiongozi mwema, basi yule mtoto atakuwa kiongozi mwema. Jifunze jinsi ya kuweza kutransition. Ukijua kwamba kuna difficulty fulani, unajua unaweza kuwa kiongozi katika muda huo kivipi. Na inshallah naamini kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia masa.